Masoko zetu, wa Tanzania na wa Uganda wamechukua biashara zetu. Sasa sisi tumesema enough is enough. Enough is enough. Kama tukiwapea masaa 24 hawatatolewa hapa, sisi tutawatoa na tutawapiga na hatuogopi mtu.
Baada ya kauli ya mbunge wa jimbo la Starehe Bwana Charles Njagua almaarufu kama Jaguar kwamba raia wa Tanzania, Uganda na nchi zingine wanaofanya biashara katika eneo hilo waondoke ndani ya masaa 24 au wangeondolewa kwa nguvu na kipigo, hatimaye kauli hiyo imefika kwa spika wa bunge Job Ndugai ambaye alimtaka Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atoe majibu ya serikali kuhusiana na kauli hiyo.
Kuhusiana na matamshi yale ya mbunge wa Kenya, yale matamshi ya ajabu sana, ya hovyo sana. Nimekuwa nikilifikiria jambo hili na napata tabu kuitaka serikali iseme chochote, kwa sababu matamshi yale, sijui ushauri wenu waheshimiwa wabunge, matamshi yale yametamkwa na mbunge huko mtaani. Naona kama serikali kumjibu kama tunampa hadhi vile, sijui mnavyoshauri wenzangu, lakini kwa nadhani yani alitakiwa apate wabunge wasema hovyo tu wamjibu yule. Yule ndio kujibiwa tu, wala hahitaji, hana hadhi ya kujibiwa na serikali. Ingekuwa serikali ya Kenya kuna kiongozi wa serikali amesema kitu hapo, kwa kweli sijui ushauri utakaopata toka serikali, lakini mimi nilikuwa naliona hivyo baada ya kulifikiria. Anatakiwa mbunge tu aseme, akipigwa Mtanzania mmoja kesho asubuhi tunakunywa chai Nairobi, majibu tayari, Watanzania watakuwa pale tayari. Na majibu mengine ambayo ninyi mnajua zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo mimi naaminia wabunge wangu kwamba wanataka kushauri. Mheshimiwa kiongozi wa upinzani, tafadhali karibu.
Mheshimiwa Spika, hili jambo ni kubwa na ni zito, sio la kupuuza. Alichokizungumza mbunge wa Kenya, mimi nilikiona tangu jana usiku, na nina marafiki Kenya ambao ni viongozi, nikawatumia message nikawauliza wana kauli gani kuhusiana na hizi kauli za xenophobia zinazohubiriwa na mbunge wao. Wengi walikana zile kauli kwamba sio kauli nzuri. Lakini Mheshimiwa Spika, sisi kama Watanzania ambao tumetajwa specifically kwenye ile kauli tunahitaji majibu.
Hivyo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alijibu swala hilo kwa kusema kuwa serikali ya Tanzania inatambua nchi ya Kenya ni nchi rafiki, nchi jirani. Wananchi wa Tanzania na Kenya wanaishi kama ndugu, na kwamba serikali ya Kenya wamewasihi wa Tanzania wawe watulivu na watachukua hatua za ndani kwa mbunge huyo.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mbowe kiongozi wa upinzani, waheshimiwa wabunge wenzangu wote na Watanzania wote kwa ujumla, tumezipitia kwanza kutambua mzungumzaji ana mamlaka gani ndani ya nchi yao. Ni kiongozi wa eneo moja, na nchi ya Kenya wenzetu wameingia kwenye michakato ya uchaguzi. Kwa inawezekana naye pia kwa matakwa, jaziba za uchaguzi ilimpelekea huko. Si kauli mzuri, lakini serikali yetu tunatambua nchi ya Kenya ni nchi rafiki, ni nchi jirani sana. Hata viongozi wetu wakuu wanazungumza lugha moja. Na nchi hizi na hasa Kenya inapakana na mpaka wa Tanzania mrefu sana, kutoka mkoani Tanga mpaka mkoani Mara. Wananchi wa Tanzania na Kenya wanaishi kama ndugu maeneo yote haya mara. Kwa jambo hili tuliangalia kwa kina na tulianza na mawasiliano na serikali ya Kenya. Tumemuita balozi wa Kenya nchini Tanzania kuzungumza naye, lakini tumezungumza pia na balozi wa Tanzania nchini Kenya atupe picha Ya nini serikali inapokea kauli ya mbunge yule kwenye eneo kule nchini Kenya? Tumepata kauli zao wote wawili. Balozi wa Kenya nchini Tanzania amekanusha kwamba kauli ile sio kauli ya serikali na wala
Hata hivyo, mbunge huyo Bwana Charles Njagua amesema kwa kutumia kurasa zake za Twitter kwamba ujumbe wake alioutaja haukuihusu Tanzania wala Uganda, bali aliwalenga raia wa China waliovamia masoko yao na kufanya biashara kuwa ngumu. Lakini watu wameendelea kupinga, kwani alisikika akizitaja nchi hizo za Afrika Mashariki. Vipi kwako wewe mtazamaji wa video hii? Ni yepi maoni yako? Tuandikie chini ya video hii. Lakini pia usisahau kusubscribe na kushare. Pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kwa jina la KTV TZ Online. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.